Huyu William Ruto akiendelea kuhangaisha sisi na vita, akiendelea kulete fujo, sisi hatutapigana yeye na fujo. Mimi nitatoa agizo katika Jamhuri ya Kenya, Wakenya wasimamishe kulipa kodi mpaka William Ruto akuwe na adabu.
Kwenye hafla hiyo, kinara huyo
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. This is MIKEANN'S REACTION, and please be my guest until the end. But please remember to subscribe, to like, and to comment on my YouTube channel here, MIKEANN'S REACTION. Guys, today's reaction is that former Deputy President Rigathi Gachagua sent a message to the Honorable President William Ruto and the people who surrounded William Ruto. So guys, watch the message of Rigathi Gachagua, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like, and even to comment on my YouTube channel. Here you will get more notification when we make things move about reaction, politics reaction. Thank you. God bless you so much. Until we meet again in another.
Watu wengine walijaribu kuniingilia, oh, Rigathi, kwa nini hapana enda kwa barabara, wewe ni muoga. Mimi si muoga, kila mtu najua. Lakini mimi ni kiongozi anajali watu yake. Siwezi peleka watu yangu kwa kifo. Mimi nitakuwa ni mjinga. Siwezi kubali mali ya watu yangu iharibiwe, mimi nitakuwa ni mjinga. Tena sisi tuko na nafasi ya kutoa huyu mtu mwaka ujao kupitia kura. Sasa tukikufa tutamtoa namna gani? Tukikufa tutamtoa namna gani? Biashara zetu zikiharibiwa tutakula nini tukingoja kumtoa? Kwa hivyo mimi kama kiongozi, Mwenyezi Mungu alinielekeza vizuri. Akaniambia, Rigathi, jamii ya mlima imekubali kuwa kiongozi. Sasa ameweka magari zote, ako pale NTSA, ameleta kampuni yake na mtoto wake ambaye ndiye itakuwa naokota pesa. Amesema ati magari yote ya mwaka 4 atipelekwe inspection, kila mtu alipe 20,000. Hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 10 ambaye William Ruto anataka ya kufanya siasa. Mimi nataka niambie watu wetu wote Kenya nzima, mtu yeyote asikubali kupeleka gari yake inspection na kutoa pesa kwa William Ruto. Na mimi niseme pia, tukiendelea mbele, huyu William Ruto.
Umewahi kuona Gachagua amekuja maandamano? Umewahi ona yeye kwa maandamano? Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama Tinga. Wewe ni Tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas angalia nje kama kuna mtu ametoka. Wewe ni mwanaume ya wapi? Hakuna mtu hapo. Hiyo ni mtu bure sana. Na ukiona, wacha niwaambie nyinyi. Ukiona mtu anabully wa mama, ya? Mtu mwenye anaongea maneno mingi. Ukiona hata umbwa yenye inabwekanga sana ni mwoga. Ukweli ama sio kweli? Ile umbwa yenye ina una, kwa, unajua mimi ni mtu niko na umbwa nyingi wengi kwa nyumbani huko. Ukiona mbwa mwenye wakati sasa wanakimbizana, umbwa mwenye anakimbia mbele na kupiga kelele ke, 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 huyo ni mwoga. Anaendanga na akiangalia nyuma.
Sana. Mwenyezi Mungu abariki Wakenya wote.
Mheshimiwa, one question.
Yes.
My name is Alan Achanda from KTN. Now, too much is given, much is expected. So remember that you are more than 100 MPs who stayed away from that particular day in Parliament. But you were singled out. It means maybe the trust Kenyans have bestowed on you.
Yes.
And most of them were saying that maybe you are a mole.
Yes.
That's why you stay away during a crucial times.
Yes.
Could you maybe just clarify and precisely maybe just tell them that I'm not a mole.
Yeah, okay.
I act independently.
Thank you very much, my brother, for that's a very good question because nimeipata pia kwa watu wengi. Na ameuliza a very direct question. To paraphrase it, could you be a double agent? Ile pengine unafanya kazi na wale na unafanya kazi na wale. Kwa bahati mzuri ni kwamba kama wewe unafanya kazi KTN, the people can only accuse you for working for NTV within KTN if you work for KTN. Now me, I've been handling my issues alone. Even if I talk to so many other friends, you have seen me alone.
So there is no way I can be working for these other ones, for maybe to do harm to these other ones, and I'm not anywhere. And precisely the reason I'm saying that mimi nitapeana maoni kwa Wakenya is because, as you all know, I've been handling my issues alone singularly. And ile swali umeuliza ati could you be working na wale watu wengine kwenye nimeeleza tulitoka. Let me ask you a very simple question, because inaweza kuwa ni sisi hatuelewi siasa vizuri. So mtaenda mkae chini na mtu akwambie, "Wewe enda useme nimeiba mafuta ya Turkana, lakini wewe ni mtu yangu. Wewe enda useme tunakopa pesa illegally. Wewe enda useme tunataka kuongeza school fees. Enda useme tunataka kuuza Safaricom kwa bei duni na tunaiba pesa pia hapo." I do not practically know how that would work. And the people I've dealt with and the people of Kiharu know, because maybe I've related more closely to the people of Kiharu, having been member of parliament for Kiharu more. They know, I mean, what you see is what you see. You've covered me many times. Whatever you see I've written here, there is nothing hidden behind it. What I am saying, for example, today, and I know Kenyans will appreciate, when I come maybe 3 to 4 weeks, na nipeane maoni yangu, na nipeane ile kitu nimekuwa nikifanya, Wakenya wataona ya kwamba nimekuwa nikiwafanyia haki. So I think that there is clarity, that it is clear, I mean, it's obvious that I left government. It's obvious. But I keep answering this question, not more because Kenyans ask me, but because politicians provoke me to keep on defending it. So I don't know whether there is anything to add on that. Yeah.
Yes. One question here, David Muthoka from NTV.
Yes. Yes. Yes, David.
Speaking of leaving government, one would want to know the reasons and maybe why or when.
And I want to start by saying that I attended the committee that was handling that issue. I actually gave more than 30 proposals on the sale of Safaricom because I wanted Kenyans to receive the best value for money for our assets. As you all know, the issue came to Parliament, and because, as you are all aware, without hiding our faces in the sand about the nature of Parliament as it is, the issue passed. We were actually just a few of us in Parliament debating and giving contra reviews on that issue. It passed, and after passing, I am glad that many other Kenyans took up the same points that we have given and went to the judiciary, and the judiciary temporarily halted. But I'm disappointed that even after giving so many glaring areas that we could have corrected, that our judiciary actually gave a through pass yesterday on the same. But we had done our bit, and I also thank the other Kenyans who took the same issues that we were raising in the National Assembly to pursue it in the judiciary. Many issues we've been talking about, I also cite about debt. We've been very outspoken about debt because one of the single issues that our country faces is the issue of the national debt. And it will come to bite us soon if we do not rectify our trend, and especially of borrowing. And I am glad that other institutions, including the IMF and the World Bank, have taken up our voices, amplified them, and they are telling the government that we cannot continue to borrow, and especially outside the book, what is called off-the-book borrowing. And I'm very glad that even in the recent Washington meetings, called spring meetings in Washington, the Bretton Woods institutions amplified the same voice, and the government was put into order that they have to include every borrowing into one book. The same thing we've been speaking, because if we do it now and we don't correct, it will come to hurt us later in the future.
Mimi nataka kuambia Gachagua, tutaonana macho kwa macho na wewe. Wewe unajua vizuri ulipokuwa deputy president, ulikataa kufanya kazi kutumia systems of government. Wewe hata ukiwa deputy president ulikuwa unatembea na goons. Ndio ulichukua hiyo goons wakaenda shamba ya Uhuru Kenyatta kuibia yeye mbuzi yake hapo kwa shamba yake hapo Thika Road. Na kama mimi nadanganya, akuje anistaki, anipeleke kotini.
Kwa sababu anajua namjua, ndio unaona akilala anasema Murkomen, akiamuka anasema Murkomen, kwa sababu mimi anajua mimi sio mtu ya kuchezea, aende achezee watu wengine. Na matusi yenye anajaribu kunitusi, mwambie matusi yanipeleke mahali, lakini mimi nitakupeleka wewe mahali. Mimi niko na uwezo ya kukupeleka wewe mahali. Huyu Gachagua, we are tired, imetosha. Juzi alikuwa anapanga goons, ameweka vijana huko Kayole, ameweka wengine hapo Eastlands, alikuwa amepanga wengine kwa Thika Road. Lakini kwa sababu nimejua huyo Gachagua, tulimfungia kwanza, yeye akakaa kwa nyumba yake huko kwa Wamunyoro. Na anajua ukweli, ile maneno alikuwa anatangaza anasema oh, assassination nini, ni kwa sababu alikuwa anajua kuna askari wana monitor na ile goons anapanga na tungemshika yeye kama angetoka kwa nyumba yake. Na usiku hiyo DCI na police walishika wakora yote, ilipita 300. Waliposhikwa sasa yeye akaisha nguvu, hakuna kitu alikuwa anaweza. Sasa anakuja mbele hapo, anakuja kusema mimi niliambia hao watu wanyamaze wasiende siku hii. Wewe, you are a very stupid man. You know, hii mtu anataka kuchukua credit kwa kila kitu kwa dunia. Yaani kila kitu, akiona kitu imeenda mzuri ati nilikuwa ni mimi. Akienda mbaya anasema ni Murkomen. Yaani he's a very foolish person. Anafikiria mimi simjui. The reason why Gachagua fears me is because I know him. And I know that he is the father of violence in our country. Lakini pia mi najua ni mwoga. That is why mi najua vile ya kutreat na yeye. Umewahi kuona Gachagua amekuja maandamano? Umewahi ona yeye kwa maandamano? Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama tinga. Wewe ni tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas angalia nje kama kuna mtu ametoka. Wewe ni mwanaume ya wapi? Hakuna mtu hapo. Hiyo ni mtu bure sana. Na ukiona, wacha niwaambie nyinyi. Ukiona mtu anabully wamama, ya? Mtu mwenye anaongea maneno mingi. Ukiona hata umbwa yenye inabwekanga sana ni mwoga. Ukweli ama sio ukweli? Ile umbwa yenye unajua mimi ni mtu niko na umbwa nyingi, wengi kwa nyumbani huko. Ukiona mbwa mwenye wakati sasa wanakimbizana, umbwa mwenye anakimbia mbele na kupiga kelele ke, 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 huyo ni mwoga. Anaendanga na akiangalia nyuma kuona kama kuna company imekuja kune. Huyu mtu shida yake anajionanga yeye ni mtu ya maana sana. Sasa lakini kwa sababu ya uoga anakuja na umewahi kuona yeye kwa press conference anaongeanga akiangalia kando hivi. Ni mwoga, hiyo is a con man. Huyo mtu ni a very big con. Amecon Wakenya for too long. But I want to tell him you can con some people sometime, but you cannot con all the people all the time. Ah, niko na huyo Wamunyoro. Unaona hii uchaguzi hii inakuja. Wachana ile anaongea ati ICC nini. Hiyo violence anajaribu kujaribu. Hii uchaguzi atakuja. Huyo mtu wacha ajaribu, atalala cell. Hata hatapiga kura. Let him try. Any criminal. Now we have made up our mind. Any person who is involved in matters of recruiting gangs and criminals, we will deal with them perpendicularly. Mnataka hivyo ama mtaki hivyo? Yaani tumepambana na majangili iko na bunduki. Wamekaa huko Kerio Valley, Al Shabaab.
This is the sportcheck.co.ke. Spot it, check it, and know it.
Answer most of the time, maybe inconclusively. The reason I am taking time and have taken time is because for me, this decision is not about my political convenience. It is about what Kenya will become. If I'm to be selfish and inward looking, I live in Kenya. I know what I need to say, and I become a sensation politically immediately. We have been on that path before. If I want to engage in a popularity contest, I know exactly what I need to say even today. But the question I want to ask ourselves as Kenyans, after that, where do we leave Kenyans? And I have been working on something for the last many, many months, something around that question. Objectively, in terms of the kind of Kenya we would want to have.
Because it is the kind of Kenya that we'd want to have that then would dictate what kind of team do we need to do this job. So I want to plead with Kenyans so that I am not pushed in the situation of the moment as the storm has been ravaging on me. It is too weighty a decision to make, and especially when there is a storm. Not that I don't know what we need to do and who we need to work with, but in terms of the deliverables to the people of Kenya. And I would request, so that I do not get into the same ditch I have been into, where I speak and I'm reminded that I was part of a certain team back then. I request Kenyans to give me 3 to 4 weeks to share my views, specific views, on that issue of political formations and the things that we need to do in terms of our Republic of Kenya going forward. I know that is underwhelming because everyone would want me to call the press and just say one thing or the other. But I am convinced, because I have experience of having been on the same path before, I am convinced with time that Kenyans that are giving us this patience will vindicate us and will be vindicated. That the kind of decision that we must make must be far-reaching in terms of what our country needs and where we need to go. And then we then try to see who are these people who would come together to do that job.
Okay guys, let us talk fact. There is something inaendelea whereby Rigathi Gachagua ana fight each and every time kuhakikisha ya kwamba William Ruto ameweza kuondolewa kwenye mamlaka itakapofika mwaka 2027. Na William Ruto anasema ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ametosha kuweza kumuondoa ama hakuna mtu anaweza pigana naye kwenye ulingo wa siasa itakapofika mwaka 2027. But kuna people wenye wana support William Ruto, yes, na kuna wengine pia wana support Rigathi Gachagua. And kulingana tu na observation venye mambo yanaenda ni kwamba Rigathi Gachagua sasa ameanza kupoteza ule uaminifu ambao alikuwa nao hasa kwa mtu ambaye tunaweza sema ni Edwin Sifuna, kwa sababu Edwin Sifuna sasa jinsi alivyo timuliwa kwenye ODM, hapo ameanza kushake kwa sababu anasema ya kwamba yupo tayari kuappeal that case na kupeleka mswada mbele ni kwa nini aliweza kutimuliwa kwenye chama cha ODM kama katibu mkuu. Na Rigathi Gachagua naye amjibu President William Ruto kumweleza ya kwamba ni yeye ndiye anayesababisha chama cha ODM kuyumba ama ni yeye ndiye anaangamiza chama cha ODM na yupo tayari kung'ang'ana kuona kwamba ODM imeweza kuzikwa. Na that is I can say that is true or fact because ODM ni chama ambacho kimekuwa chama ambacho kina umaarufu sana na ni chama ambacho kimelea wengi kulingana na siasa ambazo tunazo hapa Kenya, na utakubaliana nami ya kwamba kila mtu amepitia kwa mikono ya Raila Amolo Odinga kwa kutafuta umaarufu wake. Na jambo lingine ni kwamba Rigathi Gachagua ameona, William Ruto aliona ya kwamba hichi chama kinaweza mletea shida kwa sababu watu wakiweza kuwa pamoja, na ndiposa utaona ya kwamba Edwin Sifuna jinsi alivyoanza kukua against William Ruto, na William Ruto akajua ya kwamba hiyo ndio mbinu ambayo ataitumia kuangamiza hichi chama na kukiweza kupasua kiwe chama cha vikundi viwili. Then Rigathi Gachagua pia alipotimuliwa kuwa naibu president, hapo ndipo uhasama wake na William Ruto ulianzia pale, na wengine wanasema ya kwamba Edwin Sifuna, okay, Rigathi Gachagua akiweza kusimama anaweza mtimua, anaweza mtoa President Ruto asubuhi na mapema. Mimi nataka niseme kwa hii reaction because I always say the truth and fact. Edwin Sifuna, Mtu kama president, former deputy president Rigathi Gachagua akiweza simama, kwa hakika amini usiamini, William Ruto atapita. Na sababu ninazo ambazo naweza sema, sababu kuu ni kwamba Rigathi Gachagua, yes, anajua kumobilize, yes, anajua kutoka, lakini watu hawatapea Rigathi Gachagua kura. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Rigathi Gachagua ni yule mbinafsi, wacha niseme hivyo, na ni mtu ambaye anatetea sana watu wa kwao, bali sio watu wengine. Nikisema hivyo, naweza sema kurejelea maneno yangu ya kwamba Rigathi Gachagua tangia achaguliwe kuwa naibu president, kitu hasa kilichosababisha sana waweze kutokuelewana na William Ruto ni kwamba alitaka mgao sawia uende mlimani, na ni kitu ambacho William Ruto hangeweza kukubaliana nacho, na akaona ya kwamba huyu mtu hapendi Wakenya bali anajipenda mwenyewe, na ndiposa ukaona William Ruto akamtimua. But so for now William Rigathi Gachagua anamjibu yes, anamwongelesha yes. Ukweli unazidi kufichuka na ukweli unazidi kujitambua each and every time. Another thing is that 2027 yule ambaye atasimama as a presidential candidate, if Edwin Sifuna ataweza simama ama si Edwin Sifuna, presidential candidate iende Western, then naibu president watafute. Do you think William Ruto atakuwa na mbinu ya kupita kweli? Hayo ni maoni yangu tu, kwa sababu ukiangalia tuwezi sema ya kwamba Western hakuna mtu anaweza simama, kwa sababu huo ndio usemi umekuwa ukisemwa each and every time kwamba ni nani hasa ataweza kusimama maeneo ya Western. Naweza sema ya kwamba mtu kama George Natembeya, yes, ako na qualification to become a good leader. Mtu kama Edwin Sifuna, yes, ako na qualification ya to become a good leader. If opposition, united opposition, they can plan well, I think watakuwa na usemi zaidi, lakini wakijichanganya tu, William Ruto atakuwa ni kana kwamba ana through pass ama kitakuwa piece of cake mbele yake. So guys, hayo ni maoni ya Rigathi Gachagua na onyo, amuonya William Ruto kuhusiana na swala lake. So guys, thank you for watching me. You ask MIKEANN'S Reaction. May God bless you so much.